Sasa hivi tumeshaanza mchakato wa kutengeneza chanjo yetu wa Tanzania kwa kushirikisha sekta binafsi kwa ajili ya COVID-19. Na tuko serious kweli kweli katika hilo eneo. Na vile vile kuna mashirika si chini ya mawili yameshakuja kutoka nchi ambazo nisingependa kuzitaja katika kuwekeza kwenye hilo eneo la kutengeneza chanjo, si kwa ajili ya COVID-19 tu. Chanjo ambayo pia itatumika, kiwanda ambacho kitatumika pia kutengeneza chanjo zingine hata ikiisha COVID-19. Tunatumia fedha nyingi mno kuingiza chanjo hii, hata hizi 9 tulizonazo kutoka nje kuleta hapa. Sasa nchi ya Rwanda inaonekana ndio iko kwenye front line kwenye eneo la maziwa makuu kwenye swala la chanjo. Sisi hapa tumeonekana kama tumebaki nyuma, pamoja na advantage tulizonazo hizi za ambazo Mungu ameziweka na viongozi wetu wa kitaifa ambao wameweka amani na kuweka mazingira mazuri ya watu kufanya shughuli. Sasa kama tutafanikiwa katika masuala ya chanjo, itakuwa ni kitu kizuri kwa nchi, itakuwa ni historia nzuri kwa nchi, lakini itaonyesha ni partnership nzuri kati ya serikali na wadau wake mbalimbali. Sasa tutumie hizo nafasi kwa sababu zipo, tuweze kuwahudumia wananchi katika maeneo yetu. Lakini vile vile swala jingine ni katika kuanzisha vyuo vya afya. Hiyo nayo ni fursa kubwa, bado ipo. Tunaona Watanzania wanawekeza kwenye vyuo vya diploma, certificate, wengine degree. Cha msingi ni kufuata miongozo yetu tu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo bado pia Watanzania wengi wangependa kusoma katika sekta ya afya, kuwa wauguzi, kuwa madaktari, kuwa watu wa maabara, radiolojia. Bado tuna wahitaji wengi sana, lakini pia tukiwafanya production ya hii, tuna uwezo wa kuexport kupeleka kwenye nchi ambazo zina uhitaji mkubwa wa wataalamu. Na hata juzi nilikuwa Nairobi, tulikuwa tuna discuss na wenzetu wa Nairobi, tuanze kufikiria sasa kuexport, commercialize taaluma. Lazima kama una madaktari wamejaa hapa wengi, hatuwezi kuajiri kwa wakati mmoja wote kwa mpigo. Tuwatafutie namna ya kuexport wakafanye kazi katika nchi zingine na waweze kurudi. Kama ni wauguzi wametoka kwenye vyuo vyetu vya private, weke mazingira ya kuexport waende huko, si Botswana, si Swaziland, si wapi huko Burundi, wakafanye kazi.